Kwa majina naitwa NANGASU Warema, ni mdau wa maendeleo Tanzania, lakini pia inafahamika kama balozi wa utalii Tanzania. Kwanza, kwa nini ameweza? Kama unavyotambua, mama alivyoingia mwanzoni, tulikuwa na maswali ambayo hayana majibu kwamba hatukuwahi kuongezwa na kiongozi rais mwanamke Tanzania toka tupate uhuru. Sasa tukawa na maswali ya hapa na pale, je, itakuwaje? Mama ataweza? Je? Na kwa sababu hatujui kama alikuwa amejiandaa kwa kiwango gani, na yeye pia nafasi alikuwa hakuitegemea, imetokea kwa sababu ya dharura. Kwa hiyo lakini alivyoingia kafanya vizuri, na hadi sasa anatimiza miaka miwili katika utawala wake kama kiongozi, kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kutokana na vitu mbalimbali alivyoweza kuvifanya katika taifa letu, ndio maana nikaja na programu hiyo ya kwamba ameweza. Yani mama ameweza katika miaka hii miwili, lakini slogani kubwa sana ni kwamba ameweza. Hili ni jambo zuri na ni kubwa la kuzungumziwa. Tukichukua mfano na marafiki zetu au wenzetu wa jirani zetu, tuna tofauti kubwa sana. Bei ya mafuta, mama ameweka bilioni 100 kila mwezi kwa ajili ya ruzuku ya mafuta, ukiacha ruzuku za kilimo, ukiacha ya mbegu, lakini kwenye mafuta ameweka bilioni 100. Na hivi jana nimeambiwa, nimesoma kwamba mafuta bei imeshuka tena, na imeshuka kuanzia leo siku ya Jumatano. Bei zinatofautiana kwa mikoa mbalimbali, lakini hili pia ni jambo la kumpongeza mama. Yote hayo ndio tunaingiza kwa pamoja na kuja na programu ya kusema ameweza. Bei ya mafuta imeshuka, lakini pia hata mlipuko wa bei kama umefuatilia nchi za jirani, Tanzania tuna 4.9, 4.9, nchi za jirani Kenya wana 12, yani tofauti ni kubwa sana. Kwa hiyo ndio maana nakuja na programu ya kwamba mama ameweza. Lakini hata ukiangalia katika swala la elimu, shule nyingi sana zimeongezwa, shule nyingi sana zimejengwa, na kama tunafuatilia sana katika swala hili la elimu, tunaona mama ametoa ada watoto kuanzia darasa la kwanza mpaka form 6. Hili ni jambo la kufurahisha na linapendeza kwa kweli kwa wazazi, kwa Watanzania. Kwa hiyo lazima tumpongeze. Ndio maana mimi nimekuja na wazo au slogan ya kusema mama ameweza. Kwa hiyo hashtag ni ameweza. Utalii unaendelea kutangazwa, unatangazwa nchi mbalimbali. Kama ukifuatilia sana unaona maonyesho mbalimbali ya utalii katika nchi mbalimbali duniani. Utalii unaendelea kutangazwa na kwa wastani utalii unakuwa katika nchi ya Tanzania. Ukifanisha tu kipindi kile cha corona mpaka sasa, ongezeko ni kubwa, karibia 52.5 ongezeko la idadi ya watalii walioongezeka nchini. Lakini pia na safari ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu imeongezea kuitangaza Tanzania, lakini pia imeleta tija ya kuongeza idadi kubwa ya watalii. Lakini pia na ujio wa Rais Kamala nchini, huo pia utapelekea watalii wengi kuja kujua Tanzania ni nchi gani, kuna nini Tanzania, kwa sababu najua mataifa mengi yalikuwa yanafuatilia ujio wake katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo natumai Watanzania tutarajie mambo makubwa mazuri yatakayokuja mbele yetu kwa ajili ya ujio tu wa Mheshimiwa Rais Kamala. Kwa mara ya kwanza kwa Tanzania, ni kweli watu walikuwa wanajiuliza maswali ya hapa na pale kwamba ni vipi, ni kwa nini anafanya yeye kama Mheshimiwa Rais atakiwa ana majukumu mengi ndani ya nchi, kwa nini yeye akazindue filamu ya Royal Tour au kwa nini afanye Royal Tour? Lakini yeye sio rais wa kwanza kufanya filamu ya Royal Tour, hata jirani zetu Rwanda pia wamefanya, na matokeo yanakuwa mazuri kwa sababu akiwa rais anajenga uaminifu mkubwa kwa zile nchi zinazofanya kwamba ni rais mwenyewe ametukaribisha na amesema katika nchi yake kuna uwekezaji wa aina hii na hii. Inajenga imani kubwa sana kuliko akifanya mtu mwingine. Lakini pia imeleta matokeo chanya makubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania. Mimi nasema hata ujio wa Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Marekani, Mheshimiwa Kamala, pia ni matokeo ya Royal Tour. Lakini pia kuna wimbi la ukiukwaji wa maadili ambalo sasa hivi limekuwa gumzo katika mitandao mbalimbali, na Sisi kama Watanzania tunafata kwanza, serikali inasemaje? Serikali kama serikali inasema tufate, sisi Tanzania tunafata tamaduni zetu, tufate tamaduni zetu. Lakini kitu ambacho nawaomba wamama wa baba kule nyumbani, mimi kama katibu mkuu msaidizi wa taasisi ya wanawake 100,000 nchini, ambapo tunapinga ukatili wa kijinsia, lakini pia tunajihusisha na maadili mbalimbali ya Tanzania na tamaduni zetu. Napenda kushauri wazazi, walezi kule nyumbani, tuwafundishe watoto badala ya kuleta magumzo na stori nyingi kwenye mitandao ambayo yana publish hii ukiukwaji wa maadili. Ni vizuri sana tukawafundisha nyumbani, tukawaelimisha watoto, tuwape mwongozo, tuwafundishe kama hii ndio dini, huu ndio mwongozo, tunakwenda hivi, nchi yetu iko hivi, lakini tamaduni za nchi yetu zinakwenda hivi. Na je, vitabu vya Mungu vinasemaje? Vitabu vya Mungu vinakwenda hivi. Kwa hiyo tuwafundishe watoto maadili nyumbani. Mimi ninasema upuuzi kujadili masuala ya maadili ambayo hayana msingi katika taifa letu, katika mitandao ya kijamii. Ninapuuza kabisa. Na kuna wengine unakuta ni viongozi. Unajua kiongozi unatakiwa uonyeshe njia, utuonyeshe mwongozo, tunakwenda wapi, tumetoka wapi. Lakini kiongozi unaibua hoja ya kwamba tunatakiwa sijui kuna watu hawa. Kiongozi unatutajia taasisi zinazosapoti watoto au vijana wanaovunja maadili. Mimi sioni kama unakuwa sahihi. Tuletee taasisi ambazo zitatukopesha sisi vijana. Zitatukopesha katika, kuna miradi mingi vijana wanafanya sasa hivi. Miradi ya kilimo, kuna miradi ya umwagiliaji tu, kilimo cha umwagiliaji, lakini pia kuna uvuvi. Vijana sasa hivi wanashughulika na masuala ya uvuvi, kilimo cha samaki. Sasa tuletee hizi taasisi ndio zinashughulika na kutoa misaada au kusapoti miradi mbalimbali ya vijana, badala ya kutuletea majina ya taasisi yanayoshughulika na vijana wanaovunja maadili. Mimi sioni kama unasaidia vijana, naona kama unachochea lile swala kwa vijana liendelee kukua na kutamalaki, kwa sababu kijana unapomuuliza kwamba hii inasemaje, hii inasemaje, kwa nini hii, kijana mweleze ukweli straight kwamba hili ni baya na katika tamaduni za Tanzania halikubaliki na hatuliungi mkono, lakini hata vitabu vya Mungu havikubali na haviungi mkono hivyo. Lakini nitawaletea hawa wanasapoti, hawa wanafanya hivi, haitujengi katika taifa la Tanzania, inabomoa na inazidi kuharibu maadili ya Tanzania. Mimi nawaasa viongozi, wadau mbalimbali, wasomi, wanapojikita katika swala hili ambalo sasa hivi limekuwa kama vuguvugu katika taifa letu la maadili, la uvunjifu wa maadili, kufanya vitu ambavyo havihusiani na tamaduni ya taifa letu, wawafundishe katika njia ya mwongozo wa vitabu vya dini, lakini pia wawape mwongozo wa tamaduni za taifa letu. Lakini pia haina haja ya kuzungumzia katika mitandao ya kijamii, tuwafundishe huko nyumbani. Kila mzazi, kila mlezi achukue wajibu wa kumfundisha kijana wake nyumbani. Yaani mama, kaa na mwanao, mfundishe kijana maadili ya Tanzania, mfundishe kijana tamaduni za Tanzania, lakini pia muonyeshe vitabu vya Mungu vinasemaje. Tulishaulizwa sana, tukawa tunaisema Wanawake 100,000 is just a name tu, ni taasisi ya wanawake 100,000, taasisi ambayo sio ya kiserikali, ya wanawake 100,000. Haihusiani kwamba ni kwamba lazima wanawake wako 100,000, kwa sababu wanawake 100,000 tuko nchi nzima. Hivi karibuni tunaenda kuzindua Iringa na wanaita nini, Singida, wanawake 100,000. Kwa hiyo tuko zaidi ya 100,000, lakini tumeipa tu jina wanawake 100,000. It's just a name, ni jina tu,